Mtu anaweza kuwa na ubunifu lakini anauficha, au wakati mwingine mtu anaona kama amebuni lakini in fact amekopi. Kwa hiyo kupitia sera yetu ya miliki bunifu na baadaye tuwe na sheria sasa ya kulinda zile miliki zile bunifu mbalimbali za Watanzania, tunategemea kutakuwepo na ongezeko kubwa sana la hizi bunifu. Lakini sasa hivi tunaanza sasa kutengeneza mashindano kuanzia katika level ya shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo. Kuna baadhi ya vyuo vinazo bunifu mbalimbali, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, St. Joseph kule, Nelson Mandela kule kuna dawati ambalo kuna mtu ambaye anadili na bunifu mbalimbali ambaye sisi tuko naye in touch kama taasisi yetu ya BRELA. Lengo ni kwamba pamoja na masuala yote hayo bado BRELA inatoa ufadhili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wanafunzi watano kila mwaka ambao tunawalipia masters pale. Na pale sasa kuna mahakimu, kuna walimu wa vyuo pamoja na wasanii wale ambao wameenda shule. Kwa ile masters tunategemea kwamba ukimsomesha msanii atafundisha wasanii wenzake, ukimsomesha mwalimu wa chuo, mwisho wa siku kutakuwa na madarasa chuo kikuu ambayo sasa wale walimu tunakuwa tayari tumeshawaandaa na kuwajenga, kwa maana kwamba watatoa ile elimu. Lakini pia tunaposomesha mahakimu, maana yake nini? Kesi za miliki bunifu zikiwa zinaenda mahakamani, kunakuwa tayari tunao mahakimu ambao wamesomea eneo la miliki bunifu. Kwa hiyo hata maamuzi yanapokuwa yanatolewa mahakamani, tunajua kwamba yametolewa, huyu mtu kweli anaelewa ile eneo la miliki bunifu. Eneo la miliki bunifu kutokana na umuhimu wake tumelitengea eneo. Zamani tulikuwa tunachanganya, lakini sasa hivi eneo la miliki bunifu lina eneo lake.
Hata mtu ambaye alikuwa ana wasiwasi wa kuandikisha biashara yake moja au nyingine, anaona kumbe nikipata huduma za BRELA ziko haraka, na sio tu tukikuandikisha tunakuacha, tunaendelea kukufuatilia kujua unaendeleaje na biashara. Na hii imewapa watu wengi hamasa ya kuendelea kuandikisha. Lakini sio tu sisi kama BRELA, taasisi nyingine nyingi ambazo tunashirikiana nazo, lakini vile vile tu hatuwezi kuacha kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kipaumbele katika kuhakikisha biashara nyingi au mazingira yanakuwa bora zaidi ya kufanya biashara. Sasa kama Mheshimiwa Rais yeye akishatoa maelekezo hayo, unakuta biashara, mazingira yanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hata Watanzania wote kwa ujumla wetu ambao tuko Tanzania, lakini hata wale ambao wako nje ya nchi wanaona ni vizuri kuja kufanya biashara ndani ya Tanzania kwa sababu mazingira yamekuwa bora, ikianzia kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe na waziri wetu na viongozi wengine wote.
BRELA, BRELA.